Darleen afika nyumbani kwa bibie Zuchu baada ya kuweza kujifungua na kuweza kumpelekea zawadi za kutosha, na kisha akamwambia kwamba anatakiwa kuweza kuwa makini katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapitia, kwani yeye anaamini Zuchu ni moja kati ya mtu ambaye mwenye kipaji na mwenye hekima pia kiujumla, hivyo anaamini kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wake, na akasema kwamba unatakiwa kuweza kuheshimu kila mtu ambaye anayekuzunguka kwa sababu huwezi jua yule unayemdharau kuna kitu gani ambacho alichoweza kukibeba katika maisha yake. Na tumeweza kuona mambo mengi yameweza kutokea katika maisha ya bibi Zuchu, na tumeweza kuona pia mambo mengi yameweza kutokea kwenye maisha ya bibie Queen Darleen. Tuliweza kuona alikuwa anampatia onyo kila wakati, anatakiwa aheshimu watu wakubwa, anatakiwa aishi vipi, kwa sababu hii dunia ni ndogo sana na pia hatuishi miaka yote hapa. Lakini licha ya yote, kwa upande wa Queen Darleen alimpongeza kuweza kuzaa na kaka yake na kumwambia anatakiwa kuweza kusimama imara katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapitia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yametokea katika maisha yake, na wengi wao waliweza kufunguka vingi na kusema kwamba tunaamini katika kila hatua ambayo anayopitia Zuchu, Mungu atasimama naye na kuweza kuhakikisha kila kitu kitakuwa katika msingi na mkakati ulio bora zaidi, na hicho ndiyo kitu pekee ambacho watu wamekuwa wakijivunia mara zote, na wengi wao wameweza kuongea mengi na kusema kwamba Mungu ataendelea kumpigania Zuchu, atakuwa sawa na kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wake kiujumla. Queen Darleen alimshukuru Zuchu na Zuchu pia aliweza kumshukuru bibie Queen Darleen.